Jamani, kama mnavyoona hizi sabuni wengi tunazifahamu kwa kazi ya kuoshea vyombo, huwa zinaoshea vyombo kuu, na wengi wetu tunazifahamu hizi sabuni na ziko kampuni mbalimbali tu kwa ajili ya kuoshea vyombo. Sasa kuna wale watu ambao wanafanya kazi kwenye nyumba za wamama wa madamu, wamama wa bosi, almaarufu kama beti mama. Sasa kuna binti amepatwa na changamoto, na mimi siko hapa kumtangaza mtu, siko hapa kukuwekea picha ya mtu, kwa sababu mtu mwingine anakopa bado yupo kazini, yupo eneo la kazi bado anapatwa na matatizo, lakini bado yupo kazini, na mimi mwenyewe pia bado nipo kazini. Na wakati mwingine huwa zinatokea changamoto kwenye familia ambazo tunafanya nini, bado tunakuwa tunafanya kazi. Kwa hiyo inakuwa sio vizuri kumwanika mtu. Umeona? Sasa kuna huyu binti ambaye tunataka tujifunze kupitia kwake. Yeye haelewani kabisa na mama wa madamu. Najua kuna watu wengi hawaelewani sana na wabibi wa huku, kwa sababu wabibi wa huku wengi wanakuwa na roho mbaya. Hususa tu ni wale wa mama wa upande wa madamu wanakuwa na roho fulani hivi, yaani mnaweza msiendane kabisa, akakuchukia tu bila hata sababu ya msingi, ikawa hivyo tu, kaamua tu kukuchukia basi. Sasa kama unavyojua wamama wa huku, wabibi wa huku huwa hawana mipaka kwenye nyumba ambazo ni za wakwe zao. Iwe ni mtoto wa kiume anakuwa hana mipaka, iwe ni kwa mtoto wa kike pia yule mama anakuwa hana mipaka pale ambako mtoto wake ameolewa, pale ambako mtoto wake ameoa. Yeye chochote anafanya na kokote anaingia wakati wote na muda wote. Sasa basi, huyu mwenzetu kilichomkuta, yeye haelewani na mamake na madam, haelewani naye kabisa kabisa, yaani hawaelewani. Sasa ndio hivyo, muda mwingine ndivyo bosi anamtia tu moyo, anamwambia wewe fanya tu shughuli zako. Umeona? Kwa hiyo sasa kwa sababu anaelewana na mabosi zake, basi ndio hivyo yuko pale. Alafu yule mama sasa anakuwaga ni mtu wa kuja na kuondoka, sio mtu wa kuishi pale pale. Ni mtu tu wa kuja, anakaa siku mbili siku tatu anaondoka. Na kama unavyojua sasa hizo siku mbili zenyewe ukaekewa mtu ambaye huelewani naye zinakuwa kama ni mwaka, kwa sababu sasa anakuwa hana mipaka, hawezi kutulia sehemu moja, atakupa maelekezo pale ndani na lazima utafuata yale maelekezo anayotoa yeye. Sasa juzi kaja ule bibi amebeba sabuni kama hii, na hizi sabuni tunajua kabisa ni za kuoshea vyombo. Alipokuja mida ya jioni, ile sabuni akaichukua akampa ule mfanyakazi, ni Muindonesia. Akampa akamwambiaje, hii sabuni alikuja nao moja tu. Akamwambia hii sabuni utaoshea vyombo, utaoshea chooni. Akamwambia lakini hii sabuni mama, mbona ni ya kuoshea vyombo? Akamwambia hapana, hii mimi nimeitengeneza kwa ajili ya wewe uoshe chooni, kuna masinki ambayo yanakutu huko. Ule dada akiangalia masinki yake yote yako vizuri, lakini akasema okay fine, ngoja nioshe. Sasa ule dada bila kujua, maskini ya Mungu, kumbe ile sabuni ule bibi sijui kachanganya huko kitu gani. Na ile sabuni ule dada kila alivyokuwa akiiangalia ile sabuni ilikuwa yani kama imejitenga, yani kilichoko mle ndani kimejitenga, kiko chini cheupe. Yule dada, ule bibi alipomkabidhi yule dada ile sabuni, akamwambia sabuni wakati wa kuitumia unatakiwa uitikise, uichanganye. Kweli yule binti ameingia asubuhi anaamka sasa yule dada ile sabuni akaisahau bila kuitumia. Na alivyoisahau yule bibi naye alivyomsikia mfanyakazi anafanya usafi akakurupuka akamfuata yule dada, akawa anafanya usafi bila ile sabuni, yuko tu na ditoli zake nyingine. Akamfuata akamwambia, wewe mbona unaosha choo, ile sabuni nilokupa jana iko wapi? Mbona uoshei? Yule binti akasema nimeisahau mama. Ndio binti akaenda akachukua ile sabuni akawa anakuja kuosha vyombo. Sasa basi akawa anakuja kuosha chooni, yule bibi anamsimamia, akamwambia mimina kwenye kikopo, chukua dodoki, sugulia. Yaani unajua bibi huku bwana, hata kama kitu unajua kufanya basi atakuja kukuelekeza tu, ili mradi tu akuharibie siku. Umeona? Sasa yule binti akamwambia mama, sawa, mimi nitaoshea, wewe nenda kaendelee kulala au kaendelee kufanya shughuli zako nyingine. Yule bibi akukubali, akawa amesimama pale, akamwambia mimina kwenye kikopo. Yule binti akamimina ile sabuni akatia na maji. Sasa akati anamimina ile sabuni anatia na maji, Kwa kawaida lazima sabuni ifanye nini? Itoe povu. Ile sabuni haikutoa povu, na hii sabuni ni kali sana. Hii sabuni ni kali sana, haikutoa povu. Sasa vile haikutoa povu, yule binti akachukua ile dodoki akatumbukiza. Alivyotumbukiza ile dodoki sasa akaingiza na mkono wake kutoa ili aanze kusugua. Vile ameingiza tu anasikia kama ameingiza kwenye barafu. Yaani ile sabuni ikawa ni ya baridi sana. Sasa baada ya kutoa mkono akaendelea kusafisha, ule ubaridi ukatoka, mkono ukawa kama unapata nini? Unapata moto. Muda ule ule bibi kashachukua ile sabuni, akamwambia ni hiki choo tu ndio uoshe. Kwa ile sabuni yule bibi akawa ameshaichukua, yule binti yeye hakujali. Lakini vile vitu vinavyomtokea kwenye mkono wake yeye ana noti kwamba ameoshe, ametumbukiza mkono. Alipokuja kutoa mkono wake, ule mkono ukawa una baridi sana. Akahisi labda ni kwa sababu na sasa hivi ni wakati wa baridi, labda basi itakuwa sabuni kwa sana ya baridi. Umeona? Sasa alipokuwa anaendelea kuosha, anahisi mkono unakuwa wa moto, mkono unakuwa wa moto. Sasa mwisho wa siku akaosha akamaliza, hakufuatilia. Sasa anakuja kuangalia ile sabuni, ile sabuni yule bibi kashachukua. Yeye akaendelea tu kuosha, akamaliza, akasuza vitu vyake hivyo akamaliza. Sasa amemaliza baada ya siku ya kwanza, siku ya pili akaja. Mimi nilikuwa nimekaa hapo nyuma. Akaniambia, Editha, ona mikono yangu. Nikamwambia, kwani mikono yako imefanya nini? Akaniambia mimi sijui. Yaani hivi vidole huku vimekatika. Huku vidole vimekatika, vimekatika, vimeanza na kutunga usaha. Mkono wote ule alioushea, mafu maskini Mungu, mkono wa kulia. Vimekatika, hichi kikubwa ndo kimeshalika siku mbili tu, ndo kimeshalika, kinataka kutoa na ukucha. Mimi nikamwambia kwani umefanyaje? Alafu sasa huku vikawa yani ile imempasua pasua, yani amekuwa kama, yani bora hata angekuwa kama ameungua, lakini imeenda imempasua huku katikati, huku kwenye vidole huku ndio imeenda imempasua pasua, imempasua huku, hii kucha ndo kama inataka kutoka. Mimi nikamuuliza, kwani wewe umefanyia nini? Umefanyaje? Umetumia nini? Nikamwambia basi kapake Vaseline, lakini mbona umeumia sana? Akaniambia Editha, mimi vidole vinaniuma sana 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 sana. Nikamwambia kwani umefanyaje? Mbona sio kawaida? Basi akaniambia kuna sabuni na hisi itakuwa haikuwa nzuri, kuna sabuni mama alileta pale nyumbani. Nikamwambia iko wapi? Akaniambia ipo ndani. Nikamwambia usi unajua uelewani na ule bibi, na nakwambiaga uwe makini hata kama anakupa kitu, kwa sababu kuna muda anakujaga na dawa. Wabibi wa huku, lakini kuna muda anakuja na dawa, anamwambia nenda ukaoge hii dawa hautachoka. Ule binti akiuliza hii dawa ni ya nini mama, anaambia hii dawa ni ya kukuzuia wewe usifanye nini, usichoke. Sasa ule binti akiangalia ile dawa haielewi ni dawa tu imechanganywa na iliki, si imechanganywa na nini, nimechanganywa si na bukhuri, ndo anaambiwa akaoge. Ule binti akawa anatupa. Sasa nikamwambia usi unajua yule bibi anakuleteaga madawa ya ajabu? Akaniambia yeye. Nikamwambia sasa kwa nini umekubali kuosha sabuni yake aliyokuletea? Anakuambia kila siku uwe makini, huyu bibi sio mtu mzuri, ana roho mbaya. Akaniambia basi ngoja nikakuchukulia nini? Nikakuchukulia ile sabuni. Nikamwambia kailete tuje tuione hiyo sabuni. Maybe kuna kemikali ambazo amezichanganya au kuna kitu ambacho ameweka ambacho anajua kabisa wewe kitakuumiza. Umeona? Ameenda ile sabuni hakuikuta. Kumbe yule bibi alivyochukua ile sabuni pale, yule bibi alivyochukua ile sabuni pale chooni, yule dada akajua moja kwa moja anapeleka kwenye store ya nini? Kwenye store ya maditoli, labda akamsaidia kuisogeza. Kumbe yule bibi alichukua ile sabuni na mpaka yule dada anapata matatizo, ile sabuni pale ndani haipo. Sasa basi yule binti hawezi hata kusema, kwa sababu watu huko wakisha kufanyia ubaya, wakajua ule ubaya umeujua, umeshaugundua, wao huwa wana, yani kuna, yani huwa wanafanya ubaya zaidi ya ubaya, wanaweza hata wakakutoa maisha na wasipelekwe popote. Sasa yule dada, yule bibi, ile sabuni akawa ameshaichukua na hatujui kaipeleka wapi, lakini juzi ndo madamu amempeleka hospitali.
Mimi nikamwambia wewe nenda ukaseme tu hospitali kuna sabuni uliooshea choo, ili wajue jinsi ya nini, jinsi watakavyokusaidia tatizo lako wataanzia wapi kukutibu, kwa sababu kilichokuumiza wewe sio useme labda ni baridi, kwa sababu kuna baridi sana. Sio baridi useme labda ni baridi. Baridi kweli kuna muda inaumiza vidole, lakini sio vile. Basi nikamwambia ukifika hospitali wewe mweleze tu dokta ukweli kwamba kuna sabuni ambayo umeioshea, lakini ile sabuni ndio imekuumiza mikono. Na dokta maybe anaweza akauliza ile sabuni iko wapi, vimeenda vimerudi. Ile sabuni sasa ndio haipo tena, ile sabuni ile bibi ndio kashaibeba. Na kwa sababu gani ameibeba ile sabuni? Kwa nini ameichukua ile sabuni asiiache pale? Na huyu binti kuuliza kwa nini sabuni imechukuliwa haipo, hasubutu kuuliza. Waindonesia ni waoga sana. Nikamwambia, kamwambie madam kuna sabuni bibi aliileta. Ile sabuni ndio ulioshea vyombo ikakuumiza, akupe ili ijulikane imechanganywa na nini. Hata kama alichanganya kwa nia nzuri, kwa nia mbaya, lakini sasa kitu kinachotuumiza sisi, kama alichanganya kwa nia nzuri, kwa nini ile sabuni isingebaki pale ndani? Kwa nini ile sabuni isingebaki pale ndani? Kwa nini aliondoka nayo siku ile ile? Kwa nini iliishia kuoshea choo kimoja tu na yeye akaibeba ile sabuni? Na huku huwezi kwenda kumuita mama watu ukamkalisha kikao ukamwambia nataka kitu fulani, nataka kitu fulani, nataka kitu fulani, na huku hawageukani. Umeona? Yule mama yake na madamu hawezi kumgeuka mama yake akaanza kumkalia kidedea, akaanza kumwambia lete ile sabuni, kwa nini mtoto wa watu kaungua vidole? Hapana. Hicho kitu huku hakuna. Nyumba nyingi hata kama kipo, ni wachache sana wenye Mungu. Ni wachache sana wenye Mungu ndio wanaweza wakasimama na mfanyakazi. Lakini kama mama amekusababisha matatizo, familia haiwezi kusimama na wewe ili upate haki yako. Hapana, watasimama upande wa mama. Sasa yule binti ni muoga, yeye kanyamaza tu kimya, kaenda kamuonyesha madamu wake kwamba madamu, mimi nimeungua hivi na hivi na hivi, mikono nimepata na matatizo, nilikuwa naosha choo nikashangaa mikono yangu imekuwa hivi unavyoiona. Kwanza alipiga picha ndo akamtumia pamoja na voice. Madamu wake alivyorudi, alivyomwangalia, akampeleka hospitali. Amefungwa sasa vidole amefungwa hichi kikubwa, amefungwa na hichi kidogo, amefungwa vidole vitatu ndio vilivyoathirika zaidi. Kwa amefungwa. Baada ya siku moja tena akaambiwa harudi tena hospitali, wakaenda kumfungua. Wameenda kumfungua, vile vidole vimebadilika na kuambia vimekuwa vyeusi. Yaani yule bibi sijui ile dawa alichanganya na nini. Vidole vimeharibika, vimekuwa vyeusi. Jamani, tuweni makini. Tuweni makini sana. Hizi nyumba tunazofanya kazi, unakuta huelewani na mama wa madamu. Aise, kuwa naye makini sana. Chochote atakachokupa akwambie hichi nenda katumie. My dear, kuwa mwangalifu. Kuwa mwangalifu. Chochote atakachokuletea akakwambia hichi nimekuletea kwa ajili yako, kula. Kuwa mwangalifu. Bora ule esh rob esh saluna kalas. Bora ule hivyo vitu, lakini usikubali kupokea pokea vitu kutoka kwa mtu ambaye huelewani naye. Na hata kama ukipewa kupitia mtu mwingine na ukahoji kile kitu kimetoka wapi, ukaambiwa kimetoka kwake hichi kitu amekupa mtu fulani, kwa sababu wanatumiaga mpaka watoto. Anaweza akampa mtoto kitu akamwambia fulani mpelekee mtu fulani. Okay, wao anakuletea anakuambia bibi kakupa, usichukue. Kipokee, kitie ndani ya dustbin, sio hasara. Sio kitu ambacho kinakulisha miaka yote huko hapo unafanya kazi. Kwa tuweni makini sana. Uelewani na mama madamu, uelewani na mama wa bosi, lakini mabosi zako walio kwa ajili kazi unaelewana nao, unaishi nao vizuri. Basi chukua uangalifu kwa hawa wengine ambao huelewani nao. Na ukiona basi imekuwa imezidi, basi jaribu kufanya namna nyingine ya kubadilisha nyumba, Ukapata sehemu nzuri ambayo utakaa na amani na ukafanya kazi ukaendelea kufanya maisha yako kuliko kuja kuhatarisha maisha yako. Sasa kama huyu binti ninavyokuambia, juzi ameletwa mfanyakazi mwingine kwa sababu kazi lazima ziendelee, na huu mkono ameambiwa asishike maji, na kazi za huku nyingi ni kazi za kushika maji. Kazi zetu ni kazi za maji, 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 maji. Sasa kashaambiwa asiguse maji, awe makini na vidole, na vidole vimeshabadilika, vimekuwa vyeusi, hatuelewi inakuwaje hatima yake. Huyo binti amekuwa ni mtu wa kujililia tu, hajui. Sasa hatujui atalipwa ama hatuendelea kulipwa, kwa sababu kashaletwa mtu mwingine wa kuendelea na kazi pale nyumbani. Yeye amebaki anauguza vidole vyake ambavyo amesababishiwa na sabuni kutoka kwa bibi, kwa mama yake na madamu. Ndo alikuja na hiyo sabuni design ya hivi, ndo alimleta akamwambia awe anaitumia kuoshea chooni. Lakini alipoosha choo kimoja tu, cha kushangaza, yule bibi alikuja kuibeba ile sabuni na kuondoka nayo. Kwa jamani, tuweni makini sana sana sana. Umeshaona huelewani na mama wa madamu, huelewani na mama wa boss, take care. Yaani kuwa makini kuliko.